Bila shaka wa matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hujambo na karibu msikilizaji, mimi ni Caro Robi.
Natumai umeshinda salama msikilizaji, mimi ni Phyllis Mwatee.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Nchi washirika wa Ukraine wanakutana huko Paris kujadili mkakati wa pamoja wa kukabiliana na vita vya Urusi nchini Ukraine.
Israel imekatalia mbali pendekezo jipya la Hamas kuhusu makubaliano ya kuvimaliza vita vya Gaza na kuachia huru mateka wote, ukilitaja mchezo usiokuwa na lolote jipya.
Rais wa China hii leo amefanya mkutano rasmi na kiongozi wa Korea Kaskazini ukiwa wa kwanza kati yao katika kipindi cha miaka 6. Lakini je, kuimarika kwa mahusiano kati ya China, Urusi na Korea Kaskazini kunaweza kuwa tishio kwa utawala wa Rais Donald Trump?
Kukutana kwao ni kuendeleza tu lile ambalo lilikuwepo, lakini kwa sasa wamesukumwa sana na sera za Donald Trump kuwekea vikwazo Urusi, China, lakini pia hilo suala la kodi ambazo zimepandishwa kwa mataifa hayo. Kwa hivyo ni kama vile wanavuta nguvu ya pamoja.
Na Uganda inapanga kukopa dola milioni 400 kutoka kwa wakopeshaji wa kimataifa kufadhili miradi kadha wa kadha. Maoni mseto yaibuka kuhusu mipango hiyo.
Ingekuwa hizo pesa za mkopo zinatumiwa vizuri, lakini tatizo kubwa ni kwamba hizo pesa zinatumiwa vibaya kupitia kwa ufisadi.
Tunapopata madeni hayo, kulipa pia inakuwa shida. Kila mwaka madeni ya Uganda yanaongezeka.
Katika michezo, kiungo wa West Ham Lucas Paqueta afikiria kulishtaki shirikisho la soka nchini England na timu ya ndondi ya wanawake ya Ufaransa kukosa mashindano ya ndondi ya dunia. Je, kunani? Kwa mengi zaidi usikose kuungana nami Shuaib Ibrahim katika makala ya michezo na wachezaji, muda ukiwadia.
Kwanza ni taarifa ya habari mkisomewa nami Jamhuri mwa Vyombo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema mataifa 26 yameweka saini ahadi ya kuchangia katika huduma za kiusalama pindi Ukraine wakifanikiwa kupata mkataba wa amani na Urusi. Msaada huo utakuwa wa kutuma vikosi vya kijeshi vya kudumisha amani huko Ukraine. Amesema kikundi hicho cha mataifa ya Ulaya wakishirikiana na Marekani wataongeza vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehudhuria kikao hicho cha leo huku viongozi wengine wakijiunga kwa njia za kimtandao. Uchina imefanya mazungumzo ya kina na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Inatajwa kuwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 6 tangu wawe na mazungumzo ya ana kwa ana. Je, hilo lina umuhimu gani hasa kwa Rais Xi Jinping? Peter Mwangangi anayo maelezo zaidi.
Baada ya hafla ya kuadhimisha miaka 80 ya ushindi wa Uchina dhidi ya Japan katika vita vikuu vya pili duniani, leo Rais Xi Jinping amefanya mazungumzo rasmi na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Hii inachukuliwa kuwa fursa yake nzuri ya Rais Xi kuimarisha tena uhusiano wa Uchina na Korea Kaskazini. Kutokana na vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na Marekani, Korea Kaskazini ilikuwa ikipata asilimia 90 ya mahitaji yake kutoka Uchina. Lakini sasa Korea Kaskazini imejenga uhusiano imara zaidi na Urusi, ambayo pia imewekewa vikwazo vya kimataifa, ambapo wanasaidiana kijeshi na kibiashara. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wapatao 15,000 wamekuwa wakisaidiana na wale wa Urusi katika vita vyao huko Ukraine. Inasemekana kuwa Korea Kaskazini nayo inapata fedha na bidhaa kama vile mafuta kutoka Urusi.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mahakama moja ya huko nchini Zambia imemhukumu aliyekuwa waziri Joseph Malanji kifungo jela kwa kosa la ufisadi. Yeye na mshtakiwa mwenzake ni maafisa wa kwanza wa ngazi ya juu kupatikana na makosa ya kifisadi katika utawala wa sasa wa Rais Hakainde Hichilema. Ahmed Bahajj anayo maelezo zaidi.
Waziri huyu wa zamani Joseph Malanji amepewa kifungo cha miaka 4 jela na kazi ngumu juu yake. Mahakama imesema alipokuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo, Malanji alitumia fedha za umma kujinufaisha, ikiwemo kwa ununuzi wa ndege mbili aina ya helikopta. Mshtakiwa mwenzake ambaye naye alikuwa waziri wa fedha katika utawala uliopita, Fredson Yamba, amepewa hukumu ya miaka 3 jela kwa kuidhinisha malipo ya zaidi ya dola milioni 8 kwa ubalozi wa Zambia nchini Uturuki pasi na sababu stahiki.
Haijafahamika vyema iwapo atakata rufaa.
Watu 32 wamefariki huko Nigeria baada ya mashua yao kuzama kwenye mto Niger. Watu 50 walinusurika lakini 8 hawajulikani walipo. Boti hiyo inaripotiwa kuwa ilikuwa imebeba abiria wengi kupita kiasi. Miongoni mwa abiria hao walikuwemo wanawake na watoto. Ajali za boti zimeongezeka nchini Nigeria. Lawama zinaelekezwa kwa tabia ya kutozingatia kwa makini zaidi kanuni za kiusalama. Na waendesha mashtaka huko mjini Lisbon, Ureno, wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha ajali ya jana iliyosababisha vifo vya watu 17. Idadi ya waliojeruhiwa ni 21 wakiwemo raia wa kigeni. Ajali hiyo ilitokea pale chombo cha usafiri kinachofanana na behewa la treni kilipotoka kwenye njia yake na kugonga nyumba. Tetesi ni kuwa mojawapo ya nyaya nzito zinazoshikilia chombo hicho kiitwacho Gloria Funicular ilikuwa na hitilafu, lakini wamiliki wanasema chombo hicho hufanyiwa ukaguzi wa kina kila siku ili kudumisha usalama. Hii ni BBC.
Shukran Jamhuri mwa Vyombo kwa taarifa hiyo ya habari za dunia. Matangazo haya ya Dira ya Dunia visiwani Zanzibar yanasikika kupitia Zenji FM, magharibi mwa Kenya ni Most FM, Uganda yategea sikio kupitia Voice of Busoga na DRC kupitia Redio Muungano Beni. Aidha yako kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Phyllis Mwatee tukiwa Nairobi. Karibu Phyllis.
Namna karibu msikilizaji, tunaanza na mzozo kati ya Ukraine na Urusi ambapo Ufaransa sasa inaandaa mkutano wa kile kinachojulikana kama The Coalition of the Willing, ambapo ni kikundi cha mataifa 30 ambacho wengi wao wanatajwa kuwa washirika wa karibu wa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anahudhuria mkutano huo ana kwa ana, huku viongozi wengine wengi wakijiunga kwa njia ya video. Mwandishi wa BBC mjini Paris anasema lengo la mkutano huo ni kutoa taswira ya umoja na utayari, sio tu kwa Urusi bali pia kwa Rais Trump. Zaidi na Robert Kiptoo.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amerejea nyumbani kutoka Ufaransa ambako alifanya mazungumzo na viongozi kutoka mataifa 30 ya Magharibi. Zelensky aliondoka kutoka kwa ikulu ya Elysee mjini Paris baada ya wawakilishi wa mataifa hayo kusitisha mazungumzo yao kwa muda ili kushauriana na rais wa Marekani Donald Trump kwa njia ya simu. Viongozi hao walijadili hakikisho la usalama kwa taifa la Ukraine endapo mkataba wa amani na Urusi utaafikiwa, mbali na kuishawishi Marekani kuunga mkono juhudi zao. Mkutano huo ambao ulijumuisha mkutano wa ana kwa ana na pia ushiriki wa mtandaoni ulijumuisha viongozi wa mataifa ya Ulaya pamoja na Australia, Canada na Japan. Rais Zelensky amesema serikali yake itafanya kila juhudi ili kulinda uhuru wa taifa lake.
Росія продовжує завдавати ударів.
Urusi imeendeleza mashambulizi yake nchini Ukraine na bila shaka tutayajibu kikamilifu ili Urusi nayo ihisi athari za matendo na uchochezi wake. Urusi haimsikilizi mtu yeyote na itaendelea na suala hili hadi itakapogundua kwamba hasara iliyotokea ni kubwa zaidi kwa taifa lake.
Strength, and it will keep lying until its losses are heavy enough.
Waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey naye amesema kuwa Uingereza na Ufaransa zitashirikiana katika mpango wa kuwafikia amani na mchakato wa kuhakikishia Ukraine usalama wake. Amesema wanashirikiana na nchi washirika ili kujenga muungano wa mataifa ambayo yako tayari kuisaidia Ukraine barani Ulaya na kimataifa.
My job now is to make sure that Ukraine stays in the fight.
Jukumu langu kuu kwa sasa ni kuhakikisha kuwa Ukraine inaendeleza vita vyake dhidi ya Urusi na kuwa Ukraine iko tayari kwa mazungumzo, na sisi kama mataifa washirika tunaounga mkono Ukraine tutasaidia kuongoza mchakato wa kurejesha amani.
For the long term can help secure the peace when that comes.
Naye katibu mkuu wa muungano wa jumuiya ya NATO Mark Rutte amesema kuwa Urusi haina kura ya turufu kuamua ikiwa mataifa ya magharibi yanaweza kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine kama sehemu ya kuhakikisha kuwa mkataba wa amani ambao utaafikiwa umedumishwa. Amesema Ukraine ni taifa huru na wataunga mkono mapendekezo yake.
Ukraine is a sovereign nation. If Ukraine
Ukraine ni taifa huru na ikiwa inataka hakikisho la kuwepo kwa wanajeshi wa kutunza amani nchini Ukraine, kuunga mkono mchakato wa kurejesha amani ni jukumu letu kuwasaidia. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuamua kuhusu hili ila Ukraine, na nadhani umefika wakati ambapo tunapaswa kusitisha fikra zinazomfanya Rais Vladimir Putin kuwa mtu mwenye mamlaka makubwa sana. Hivyo tusizingatie matamshi yake sana.
Taxes, not more. And so let's not take it too serious.
Urusi imepinga vikali juhudi zozote za mataifa ya magharibi kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Mabalozi kutoka mataifa ya magharibi wanajadiliana uwezekano wa kuwepo kwa jeshi la kutunza amani nchini Ukraine. Mataifa ya Ulaya yanatarajia kuwa kwa kuwasilisha mapendekezo yao yatamshawishi rais wa Marekani Donald Trump kutekeleza ahadi yake ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini Kremlin imekuwa ikihujumu juhudi za kuandaa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky.
Ni ripoti yake Robert Kiptoo hiyo. Msikilizaji, Israel imekatalia mbali pendekezo jipya la Hamas kuhusu makubaliano ya kuvimaliza vita vya Gaza na kuachia huru mateka wote. Ofisi ya waziri mkuu wa Israeli imepuuzilia mbali mapendekezo hayo ikiyataja mchezo wa kuzunguka tu bila lolote jipya. Hamas imesema inaweza kuachia huru mateka na badala yake Israeli waachie wafungwa wa Kipalestina. Hayo ni kufuatia Rais Donald Trump kulitaka kundi hilo la wanamgambo kuachia mara moja mateka 20 wanaoaminika kuwa bado hai. Huku haya yakijiri, mashambulizi ya Israeli yanaendelea katika mji wa Gaza ambako zaidi ya watu 40 waliuawa kwenye mashambulizi ya jana, kama anavyoarifu Nasteha Mohamed.
Katika taarifa rasmi, ofisi ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu ilielezea pendekezo hilo la Hamas kuwa la propaganda na lisilo jipya. Imeongeza kwamba Israel bado itaendeleza vita vyake dhidi ya kundi hilo la wanamgambo wa Hamas. Kwa upande wao, wanamgambo wa Hamas walitangaza kwamba wako tayari kufikia makubaliano hayo ambaye yangejumuisha kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa kwa kubadilishana na idadi maalum ya wafungwa wa Kipalestina kama mpango wa makubaliano ya kusitisha vita. Katika mapendekezo hayo, Hamas iliongeza kuwa inaunga mkono kuundwa kwa serikali huru ya kitaifa ya wataalam ambayo itasimamia masuala yote ya ukanda wa Gaza na kuanza kazi mara moja katika sekta zote. Taarifa hiyo ya Hamas ilitolewa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa wito kwa Hamas kuachilia mateka 20 waliobaki wakiwa hai. Ofisi ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu ilijibu kwa kupuuzilia mbali pendekezo la Hamas na kusema kwamba lazima kundi hilo litimize masharti ya Israel ambayo ni kuhakikisha kwamba kundi hilo limewaachilia mateka wote mara moja, kukubali Israel kuwa na udhibiti wa kiusalama na kuanzishwa kwa utawala mbadala wa kiraia. Wakati huo huo, wizara ya afya ya Gaza imeripoti vifo 88 na majeruhi 388 katika saa 24 zilizopita. Aidha, baadhi ya waathiriwa bado wako chini ya vifusi na hawawezi kufikiwa na vikosi vya uokoaji. Tangu kuzuka kwa vita hivyo mwaka 2023, jumla ya watu 64,281 wameuawa na wengine 161,583 wamejeruhiwa kwa mujibu wa takwimu za karibuni zilizotolewa na wizara hiyo siku ya Alhamis. Mkuu wa majeshi wa Israel aliapa kuendeleza kushambulia vituo vya Hamas kwa nguvu yote hadi itakaposhindwa na mateka wote kuachiliwa huru. Afisa mwandamizi wa kitengo cha kuratibu shughuli za serikali katika maeneo COGAT alisema kuwa Israel inatarajia takriban watu milioni 1 kuhama kutoka mji wa Gaza kuelekea kusini. Hadi sasa takriban Wapalestina 70,000 wamehama kutoka kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, shirika la utangazaji la Israel limeripoti kuwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliomba kufanya ziara rasmi nchini Israel, lakini waziri mkuu Benjamin Netanyahu alikataa ombi hilo. Alisema kuwa Ufaransa inapaswa kwanza kubadili msimamo wake wa kuitambua Palestina kama taifa huru. Ufaransa inaongoza juhudi za kidiplomasia katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi huu zinazolenga kulitambua taifa la Palestina. Nchi nyingine kama Ubelgiji, Australia na Canada tayari zimeonyesha nia ya kulitambua taifa hilo, hatua iliyokosolewa vikali na viongozi wa Israel wakiongozwa na Netanyahu. Wakati huo huo, waandamanaji nchini Israel walishiriki katika kile walichokiita siku ya kuvuruga, kuishinikiza serikali yao kukubaliana mara moja makubaliano.
Ambayo yatamaliza vita ili kuachiliwa huru mateka wote 48 wa Israel na wa kigeni huko Gaza. 20 kati yao wanaaminika kuwa hai. Na nchi za Falme za Kiarabu zimeonya Israel dhidi ya kutoa ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kusema kuwa hiyo ni kuvuka mpaka na kudhoofisha ari ya mkataba wa Abraham ambao ulirejesha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Afisa mkuu wa Emirati Lana Nusseibeh alisema hatua hiyo itakuwa mwisho wa kutafuta suluhisho kwa mataifa hayo mawili. Wizara ya mambo ya nje ya mamlaka ya ndani ya Palestina imesema imekaribisha wazo hilo. Serikali ya Israel haijatoa maoni yoyote, lakini matamshi ya Nusseibeh yanakuja baada ya waziri wa fedha mwenye msimamo mkali Bezalel Smotrich kufichua pendekezo la kutawaliwa kwa takriban theluthi nne za ukingo wa Magharibi. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia. Habari kuu jioni ya leo, nchi washirika wa Ukraine wanakutana Paris ili kujadili mkakati wa pamoja wa kukabiliana na vita vya Urusi nchini Ukraine. Israel imekatalia mbali pendekezo jipya la Hamas kuhusu makubaliano ya kuvimaliza vita vya Gaza na kuwaachia huru mateka wote, ukilitaja kama mchezo usiokuwa na lolote jipya. Na Uganda inapanga kukopa dola milioni 400 kutoka kwa wakopeshaji kadhaa ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Afrika ili kufadhili miradi kadha wa kadha. Maoni mseto lakini yameibuka kuhusu mipango hiyo.
Ingekuwa hizo pesa za mkopo zinatumiwa vizuri, lakini tatizo kubwa ni kwamba hizo pesa zinatumiwa vibaya kupitia kwa ufisadi.
Tunapopata madeni hayo, kulipa pia inakuwa shida. Kila mwaka madeni ya Uganda yanaongezeka.
Naam, karibu tena msikilizaji kwenye matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu ni Phyllis Mwatee. Matangazo ambayo yanapatikana kupitia redio ya shirika mbalimbali, tovuti yetu bbcswahili.com na vilevile kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako kama alivyofanya Emma Mganga akisema vita vya Israel ni vya kihistoria. Emmanuel Singai Serei unasema uko kule Johannesburg, Afrika Kusini, unatupata vizuri, ni kushukuru Hanstone pia. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook unasema poleni ndugu zetu. Mudi Mabegi wa Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania anasema tunawapata vizuri leo, na Jafari Kopo wa Moshi, Tanzania anasema suluhisho pekee la vita ni mazungumzo ya amani. Bila shaka tukipata nafasi nyingine tutaendelea kuyasoma maoni yako, lakini kwa sasa tuelekee kule DRC ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo imetangaza mlipuko mpya wa ugonjwa wa Ebola baada ya kisa kimoja kugunduliwa katika mkoa wa kusini wa Kasai. Ripoti zinasema kuwa watu wengine 28 wanashukiwa kuambukizwa ugonjwa, 15 wamefariki dunia kutokana na maambukizi hayo. Taarifa kutoka Wizara ya Afya inasema kuwa mlipuko wa hivi punde ni wa 16 kuripotiwa nchini humo. Ripoti pia zinasema kuwa virusi hivyo viligunduliwa baada ya mama mmoja mjamzito mwenye umri wa miaka 24 kulazwa katika hospitali moja mwezi uliopita akiwa na dalili za ugonjwa huo, ikiwa ni pamoja na joto jingi mwilini na kutapika mara kwa mara.
Na bila shaka habari hiyo basi tutazidi kukuletea katika matangazo yetu ya Dira ya Dunia, Amka na BBC, na vilevile kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili. Sasa tukisonga mbele, Ureno iko katika maombolezo ya kitaifa ya siku moja baada ya gari la kupita kwa reli kupata ajali jana na kuwaua watu 16, ajali ambayo waziri mkuu wa nchi hiyo Luis Montenegro ameitaja kuwa janga kuu la kibinadamu nchini humo. Takriban watu 16 waliuawa wakati gari la kifahari hilo lilipogonga jengo moja. Zaidi ya watu 20 vilevile walijeruhiwa, watano kati yao wako katika hali mbaya na uchunguzi unasemekana kwamba umeanzishwa. Jamhuri mwa Vyombo ana maelezo zaidi.
Ukijulikana vyema kwa jina Gloria Funicular, usafiri huo ni kama mfano wa behewa moja la treni ambalo linakwenda kwa kasi nzuri na kisha kushukisha abiria katika vituo vya hatua chache chache vilivyopangiwa. Faida yake nyingine ni kuwa njia ya chombo hicho kinakopitia ni nyembamba kama ya reli ya kawaida na iko katikati ya majengo yaliyo karibu karibu sana. Lisbon unaitwa pia mji wa vilima saba kutokana na umbile la ardhi yake. Hivyo panda shuka ya chombo hicho kila kinapokwenda humpa abiria fursa ya kuangalia mandhari ya mji kutoka chini na pia juu kwenye vilima ambavyo chombo hicho inavipanda kwa kasi ikitumia umeme na nyaya zinazoshikilia ili kusawazisha uzito, mfano mizani. Kwa sababu ya sifa ya kupendwa sana pia na watalii, Na rekodi yake ya miaka mingi kama usafiri salama, ajali hii ya jana imeshtua wengi. Mashahidi hawa wanaeleza walichoona wakati wa ajali hiyo.
Ni ajali ya kusikitisha sana. Natumai hakukuwa na makosa ya kiufundi katika nyayo za chombo hiki, maana hilo ndilo linatajwa tajwa. Hatukutarajia ajali kama hii kufanyika. Si vizuri kabisa, hasa kwa hadhi yetu.
Tunahitaji kuwa makini sana katika suala la kufanya ukaguzi wa mara kwa mara. Tunazungumza hilo kila wakati na linahitajika kufanyika kwa wakati. Hapa lazima uchunguzi wa kina ufanyike ili kupatikane jawabu la kuzuia ajali kama hii kufanyika.
Miongoni mwa waathiriwa wa ajali hiyo ni raia wa kigeni. Watoa huduma za uokozi walifika haraka kusaidia na kupeleka manusura hospitalini. Uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha ajali hiyo. Taarifa iliyotangaza siku ya leo kuwa ya maombolezi ya kitaifa imetoka kwa Waziri Mkuu wa Ureno, Luis Montenegro. Taarifa hiyo imeongeza kusema huu ni mkasa uliotumbukiza familia zilizoathiriwa na pia nchi nzima katika simanzi kubwa. Aina hiyo ya usafiri wa kasi nchini humo ilianzishwa tangu mwishoni mwa karne ya 18 ambapo pia ulitangazwa kama mojawapo ya fahari kuu ya taifa hilo la Ureno. Jamhuri mwa Vyombo, BBC.
Na huko Afghanistan, viongozi wa taifa hilo Taliban wanasema zaidi ya watu 2200 wamethibitishwa kufariki dunia katika tetemeko kubwa la ardhi liloikumba nchi hiyo Jumapili iliyopita. Idadi ya waliojeruhiwa nayo imepindukia watu 3000 na shughuli za uokozi zinaendelea licha ya kutatizika pakubwa na maporomoko ya ardhi yaliyoziba barabara. Beldin Waliaula na taarifa zaidi.
Wafanyikazi wanaoendeleza shughuli ya uokoaji wameendelea kuopoa miili wiki nzima nchini Afghanistan baada ya tetemeko kubwa la ardhi kutokea nchini humo. Kufikia hapo jana, serikali ya Taliban imetangaza kuwa idadi ya watu waliofariki imefikia 1457 huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka. Mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu yanalalamika kukosa ufadhili wa kutosha wa kuwasaidia waathiriwa hao wa tetemeko hilo la ardhi. Mmoja wa manusura wa tukio hilo eneo la Kunar ambalo ndilo limeathirika zaidi amesema kila kitu kimeharibiwa na wamebaki bila makazi na kupoteza kila kitu walichokuwa na miliki. Tetemeko hilo la ardhi lenye ukubwa wa 6 kwenye kipimo cha Richter ni mojawapo wa tetemeko kubwa la ardhi kuwahi kutokea nchini Afghanistan katika miaka ya hivi karibuni, huku wilaya ya Kunar na Nangarhar ndiyo yaliathirika pakubwa. Takriban watu 3,400 wamejeruhiwa huku zaidi ya makazi 6,700 yakiharibiwa. Shirika la Umoja wa Mataifa umeonya kuwa idadi ya watu waliofariki huenda ikaongezeka, kwani watu bado wamekwama kwenye vifusi siku kadhaa baadaye baada ya tetemeko hilo la ardhi kutokea. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limesema watu 84,000 wameathirika na janga hilo kwa njia moja au nyingine, huku maelfu wakikosa makazi.
People are just reeling here with
Watu bado wana mshtuko wa maafa ya watu na pia kuwa na mshtuko wa kupoteza kila kitu walichomiliki kwa njia ya ghafla na ya uharibifu. Timu zetu zilikutana na mwanamke jana ambaye alikuwa amefiwa na mumewe na watoto wawili. Aliachwa na watoto wawili wote chini ya miaka 3 na hakujua jinsi atakavyoishi siku chache zijazo na miaka mingi ijayo. Yake ni hadithi ya makumi ya maelfu ya Waafghan waliokumbwa na tetemeko hili la ardhi.
of Afghans struck by this earthquake.
Katika eneo la Kunar, familia nyingi zimeangamia huku majamaa wao wakiwa bado wanafukua vifusi kuwanusuru ambao bado wamekwama. Hali ya kibinadamu katika maeneo yaliyoathirika imezidi kuwa mbaya katika taifa hilo ambalo limeathirika pakubwa na vita kwa muda mrefu. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa hospitali za eneo hilo zimelemewa na idadi kubwa ya wagonjwa wanaofika na majeraha kutokana na tetemeko hilo la ardhi, huku hospitali hizo zikishuhudia upungufu wa bidhaa za hospitali za kuwahudumia waathiriwa.
Leo karibu wagonjwa 15 waliletwa kwetu pamoja na majeraha yao. Wengi wao walikuwa wajawazito na walikuwa na matatizo ya uzazi. Baadhi yao walikuwa na majeraha ya kichwa, wengine walikuwa na uti wa mgongo au sehemu nyingine za mwili zilizojeruhiwa. 7 au 8 walifanyiwa upasuaji. Mmoja alikuwa amevunjika mguu, mwingine alikuwa amevunjika mgongo. Tulitoa huduma ya kwanza na msaada wa ultrasound. Changamoto kubwa hapa ni umaskini. Wengi walinaswa chini ya vifusi na kwa kuwa hawakukuwa na waokoaji wa kike, Wanaume walilazimika kuwasaidia na kuwabeba. Sisi madaktari wanne tu wa kike hapa pamoja na wauguzi. Katika wodi zote kuna takriban wagonjwa 100 waliolazwa na tuna vitanda karibu 12 hapa. Kati ya hao 100, karibu 50 ni wanawake.
Nearly 50 are women.
Beldeen Waliaula, BBC.
Namna sasa tuelekee viwanjani na Shuaib Ibrahim.
Nam, shukran. Kiungo wakati wa klabu ya West Ham Lucas Paqueta amesema anatafakari kulishtaki shirikisho la soka nchini England FA baada ya kuondolewa mashtaka ya kupanga matokeo ya mechi. Kwa mengi zaidi nampigia pasi Victor Kenani.
Vyanzo karibu na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 vimeiambia BBC kuwa mawakili wake wanazingatia uwezekano wa aina zote kuchukua hatua hiyo. Mnamo mwezi Mei mwaka uliopita, shirikisho la FA lilimfungulia mashtaka mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil kwa kupanga kupata kadi ya njano kimakusudi na kuathiri soko la kubashiri maarufu kama betting. Lakini mwezi Julai mwaka huu, kamati huru ya uchunguzi ilimwondolea mashtaka manne ya kupanga matokeo ikitoa sababu zinazohoji uamuzi wa FA. Mawakili wa Paqueta sasa wanachambua kesi hiyo na kuzingatia uwezekano wote wa kuchukua hatua ifuatayo, ikiwemo kulishtaki shirikisho la soka nchini England FA. Tangazo la uchunguzi dhidi ya Paqueta lilisababisha kugonga mwamba kwa uhamisho wa Mbrazil huyo wa kitita cha pauni milioni 80 kwenda Manchester City.
Barabara kabisa. Mechi za kimataifa za kuwania nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia la mwaka 2026 kupigwa tena leo. Baadhi ya mechi za leo katika ukanda wa Afrika ni pamoja na Madagascar, vilevile watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Siku ya kesho timu 7 kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki zitashuka dimbani. Somalia wataialika Guinea, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nao wakiwa ugenini kucheza dhidi ya Sudan Kusini. Mechi hizo zote zitaanza kuchezwa saa 9 kamili saa za Afrika Mashariki, na baadaye saa 10 kamili Harambee Stars wakiwa uga wa nyumbani wa Kasarani watavutana shati na The Gambia. Mnamo saa 1 kamili Uganda itapambana na Msumbiji katika uwanja wa nyumbani wa Mandela jijini Kampala, na wakati huo huo Taifa Stars itakuwa ikimenyana na Kongo. Tukisalia kwenye mbio hizo za kufuzu kombe la dunia, beki wa Tottenham Djed Spence amesema amefurahia na kwamba ni heshima kwake kuandika historia kama mchezaji wa kwanza wa England Muislamu kuwa katika kikosi cha The Three Lions. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 alikuwa mmoja ya sura mbili mpya kujumuishwa kwenye kikosi cha kocha Thomas Tuchel, huku wakijitayarisha kucheza dhidi ya Andorra na Serbia kwenye safari ya kusaka tiketi hadi mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika nchini Marekani mwaka ujao. Na katika riadha, shirikisho la riadha nchini Uganda limesema mwanariadha wa Uganda anayeshikilia rekodi ya mbio za nusu marathon Jacob Kiplimo na bingwa mara mbili wa michezo ya Olimpiki Joshua Cheptegei watakosa mashindano ya mbio ya jijini Tokyo nchini Japan kutokana na sababu zao binafsi. Ahmed Bahajj anatupasha zaidi.
Kiplimo mwenye umri wa miaka 24 aliweka rekodi kama mwanariadha wa kwanza kukimbia mbio.